Kwingineko, maofisa wa usalama katika kaunti ya Samburu wamemtia mbaroni mshukiwa mmoja wa wizi wa kimabavu anayeaminika kuongoza kikosi cha wahuni waliojihami kwa bunduki. Wanatuhumiwa walivamia duka moja huko Maralal wakamjeruhi mhudumu wa duka hilo na kutoweka na shilingi 85,000. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Picha za kamera za siri CCTV zilimnasa mshukiwa mkuu wa uvamizi katika duka moja mjini Maralal, kaunti ya Samburu. Hapa anaonekana akifika dukani akijifanya mteja. Kisha wahuni wenzake waliojifunika kwa shuka za Kimasai wanaingia dukani moja kwa moja hadi anakoketi keshia, na kwa sekunde za kuhesabu mmoja wao anaitoa bunduki aina ya AK-47 na kuwatishia waliokuwa dukani. Binti huyu akipata ujasiri na kujaribu kumkabili kabla kupigwa risasi na kuanguka chini, na wahuni kukusanya walichoweza kabla kutoweka.
Tuko na shida ya usalama. Juzi mmoja wetu juzi amevamiwa hapa kwa duka akaibiwa na akapigwa risasi.
Wanabiashara kama mimi, ile pesa kidogo tunachukua na maybe mtu amechukua loan, maybe mtu ameuza mbuzi, ameona afanye biashara, atafute kitu kidogo akulisha watoto na school fees. Ni hatari sana kama tunapigwa.
Sisi kama wafanyabiashara tuko na huzuni mingi ambayo kwamba tuko na lack of insecurity, kwa sababu saa hizi tunafunga biashara mapema, saa 12 tumefunga biashara, na biashara kama hii tumekwenda kuchukua loan ambayo kwamba tuweze kutafutia yani watoto wetu chakula.
Maafisa wa upelelezi kaunti ya Samburu wamefanikiwa kumnasa mshukiwa mkuu wa uvamizi huo.
Tunahitaji usalama, na mimi natetea wafanyabiashara wale ambao kwamba wako katika mji wa Maralal wanahangaika sana, na tunaomba serikali ingie ndani yetu inshallah.
Tungependa tu serikali tuhakikishie usalama wetu na biashara zetu, kwa sababu watu wanachapwa mchana sana hapa tauni hii.
Yesterday, we apprehended one Christopher York Matkele, who is a second-year student studying education at Maralal Teachers Training College, with the key suspect who have been involved in a robbery with violence that took place within Maralal town, within a shop called Damiruki Mart.
Vikosi vya usalama vimeondolea hofu wafanyabiashara mjini humo kwa kutoa hakikisho la kuzidisha doria majira ya usiku.
We are doing all the best to ensure that they are safe. I also wish to appeal to members of the public, especially those who own businesses, to encourage them to install CCTV cameras.
Hofu inapotanda miongoni mwa wafanyabiashara wa mji wa Maralal, juhudi za kuwakabili wahuni wanaotatiza usalama wao zitarejesha imani dhidi ya vyombo vya usalama kaunti hii. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.